Wafanyabiashara wa soko la mji wa Kibaya wilayani Kiteto mkoani Manyara wanalazimika kujisaidia kwenye vindoo vya maji na wengine kujisaidia mara moja kwa siku kutokana na soko hilo kutokuwa na choo. Wakizungumza na Kurasa katika eneo hilo, wafanyabiashara hao wamesema kwa sasa wanalazimika kujisaidia nyumbani asubuhi kabla ya kufika sokoni hadi jioni na kuepuka kutumia vindoo vya maji kwa ajili ya kujisaidia, huku wateja wao pia wakiathiriwa na changamoto hiyo ambayo mwenyekiti wa soko hilo William Jingu amekiri kuhusu uwepo wa changamoto hiyo, akiiomba serikali kuitatua mara moja.
Na chai. Nenda kojoa wapi? Sasa mimi sina kindoo kusema nina meza, naweza nikajificha. Hapa kweupe hivi nitaweka nini? Hapa nina tenga langu la machungwa na miwa yangu.
Hali mbaya, umeona mama dampo yako karibu hii, dampo liko karibu, mauchafu ni kama yale. Hasa wageni wanapata tabu wageni. Tupeleke msikitini, hata kama Mkristo unampeleka msikitini. Hata kama aswali.
Kwa kweli tunapata tabu sana. Cha kwanza, huduma ya choo sokoni hatuna. Yaani watu wanakuja wako kwa wingi, wafanyabiashara pamoja na wanunuzi, lakini wanapokuja pa kuwapeleka hakuna, manake choo hamna.
Mimi wamenichagua nisimamie masuala ya soko, lakini inaonekana wanaona kama mimi nimeshindwa, lakini kumbe mimi sijashindwa, isipokuwa mimi sina mfuko kama mfuko au fedha kama fedha ya kukamilisha choo ama ya kujenga choo, ila na mimi naitegemea serikali iweze kunisaidia hapo.